Unaoonekana tele wakati wa mateso. Basi twende mbele za Mungu, twende tukamwombe Mungu, tukajikabidhi mikononi mwake katika jina la Yesu. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya. Tunaomba rehema, tunaomba toba Mungu kwa kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako. Bwana, tizama tumekukosa kwa namna mbalimbali, e Bwana. Tumekwenda kinyume na mapenzi yako kwa namna mbalimbali Bwana. Tizama tumekuwa wazinzi, tizama tumekuwa waasherati, tizama tumekuwa wafitini, tizama tumekuwa na husuda, tizama tumekuwa na wivu Bwana. Tunaomba uturehemu. Tizama tumewaza mabaya Bwana. Tizama wengine tumewashambulia hata kupitia mioyo yetu e Bwana. Hata kama hatujanena maneno, lakini Bwana tumekukosa. Tunakuomba uturehemu, tunakuomba utusamee Bwana. Tumeyafanya yale yote ambayo Mungu haukutuambia tuyatende, na yale ambayo umetutaka tuyatende Bwana hatukuyafanya. Tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu. Mungu, na naomba uturehemu, ninaomba utusamee, ninaomba utuoshe na kututakasa Bwana kwa damu yako. Kila namna ambapo tumekukosea na kwenda kinyume na mapenzi yako Baba, naomba uturehemu, naomba utakaso wako Bwana muda kama huu e Bwana. Tunaposogea tena mbele zako katika muda kama huu, tunaposogea tena Bwana mbele zako kwa ajili ya kuutafuta uso wako tena, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana, tunaomba uturehemu Mungu, dhambi zetu, uovu wetu na kila hila na kila utendaji kazi na nguvu zote za yule mwovu shetani katika maisha yetu Bwana. Kila namna ambapo tumeoperate kwa sababu ya shetani akiwa anatufanya kazi ndani yetu, kwa sababu ya mapepo na manguvu zozote zile za giza zikiwa zinafanya kazi ndani yetu Baba, tunaomba uturehemu, maana tizama tumesema uongo Bwana, tumefanya yaliyo mabaya mengi. Tunaomba utusamee, tunaomba utusamee Bwana, pale ambapo Bwana tumekuwa ni watoaji wa rushwa, pale ambapo Bwana tumekuwa ni wapokeaji wa rushwa, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee Bwana, tunaomba uturehemu Mungu wetu na Baba yetu, tunakuomba utusamee pale ambapo Bwana tumekutenda dhambi. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba neema ya kuweza kushinda dhambi katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu hivi tulivyo ni kwa neema yako tu e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu Bwana wewe unazidi kutusaidia kila itwapo leo. Tunakurudishia Mungu wetu sifa, shukrani na utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya ukuu wako na upendo wako Bwana. Tunakushukuru Mungu, tumeuona wema wako, tumeuona ukuu wako e Bwana katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa Bwana ambao umemtunza angali hai, umemtunza angali na afya, umetunza yeye na familia yake. Ninakushukuru Mungu kwa ajili yetu sote. Nasema asante kwa ajili ya muda huu. Asante Mungu kwa ajili ya kibali chako. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukadhihirishe nguvu zako, ukadhihirishe uweza wako katikati yetu katika jina la Yesu. Nguvu zako zikashuke mahali hapa Bwana, tuwe ukapate kwenda kumhudumia kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na hitaji lake katika jina la Yesu. E Mungu wetu na Baba yetu, tunajikabidhi mikononi mwako, tawala wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila uharibifu na kila giza na kila uzito na kila yaliyonenwa na kutamkwa kinyume na maombi haya kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kinyume na kila mmoja wetu kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Napangua roho za uzito, napangua roho za uganga na ushirikina, uchawi, napangua roho za mauti, napangua roho za uharibifu wa kila namna, ninapangua kila roho za vizuizi, ninazipangua sasa, ninaamuru zikaachie katika jina la Yesu. Ninaachilia sasa upenyo ukapate kwenda kupatikana katika jina la Yesu. Anga likapate kwenda kuachia kila kilichonenwa, kila kilichoachiliwa katika anga kwa ajili ya kutaka kuzuia maombi, kwa ajili ya kutaka kuzuia muda mzuri, kwa ajili ya kutaka kuzuia ushirika na Mungu katika jina la Yesu. Ninapangua hayo mabaya yote, ninapangua huo uharibifu wote, ninapangua kwa jina la Yesu, napangua kwa damu ya Yesu. Naachia moto sasa katika anga, naachia moto sasa katika anga, naachilia moto wa Yesu sasa katika anga, ukasambaratishe kila nguvu zote za giza. Ninatakasa fahamu za kila mmoja sasa, fahamu zikapata kwenda kufunguka, yale ambayo tukayoyanena mahali hapa tukapata kwenda kuelewa kila mmoja wetu. Mungu akapata kwenda kutuhudumia. Fungua moyo wako sasa, Mungu akapata kwenda kukugusa na kukuhudumia. Fungua moyo wako sasa katika jina la Yesu. Acha moyo wako ukapate kwenda kufunguka sasa. Kila kizuizi, kila shetani, kila jini, kila pepo ambaye anakaa kuzuia maombi ya Mungu, kuzuia katika jina la Yesu, ninamwamuru sasa, ninampiga kwa upofu sasa katika jina la Yesu. Wewe mchawi unayekaa kama Elima kwa ajili ya kuzuia watu wasipate kwenda kuokoka, kwa ajili ya kuzuia neno la Mungu lisiingie ndani ya mioyo ya watu, ninakupiga sasa katika jina la Yesu. Nakupiga kwa upofu sasa katika jina la Yesu. Macho yako yakaingie kiwi katika jina la Yesu, usipate kwenda kuona kwa damu ya Yesu katika Jina la Yesu ninapangua sasa kila nguvu mbaya na kila uharibifu. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba wewe mwenyewe ukapate kwenda kusimama, ninakuomba ukapate kwenda kuonekana. Acha damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema juu ya kila mmoja wetu, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tunakuomba ukatuhudumie katika jina la Yesu, amen. Amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wateule wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Je, una amani na unaendeleaje? Ninatumaini na nina imani kwamba uko salama. Mungu ametulinda sote salama na tuna kila sababu ya kumshukuru. Amina. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutujalia tena neema hii ambayo tumekutanika tena muda kama huu, sio kwa nguvu zetu hata kidogo, lakini ni kwa neema ya Mungu. Amina. Mpendwa wangu, usilalamike kwa jambo lolote, bali kwa kila kitu mshukuru Mungu. Wapo wengi wanatamani kuwa hata kama ulivyo wewe. Amina. Lakini hawapo hivyo. Wewe kile ambacho unakiona kwamba si cha thamani kwako, mwingine ni ombi lake katika maisha yake. Amina. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kila jambo. Amina. Ili upate kuzidishiwa zaidi sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu, kwa sababu Mungu anatuwazia yaliyo mema katika kila majira na katika kila nyakati. Usichoke kutenda mema, endelea kutenda mema. Usichoke pale unapoona unachoka, ambia moyo wako kwamba hapa ndipo ninaposhinda. Kwa hiyo pale ndio ushinde, uendelee kutenda mema, usiache hata kwa wakati mmoja. Amina. Atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayefanyaje, atakayevikwa taji. Kwa hiyo na wewe ninakusii muda kama huu, vumilia mpaka mwisho. Unaloliona kwamba umelifanya sana, haujaona matokeo, leo ninakuja kukwambia ya kwamba vumilia mpaka mwisho, endelea. Mungu yupo na Mungu anatenda katika jina la Yesu. Mungu anatenda sio katika ratiba ya mwanadamu, bali katika ratiba yake na katika mapenzi yake. Amina. Na katika yote Mungu anatusaidia. Kwa hiyo jipe moyo mpendwa, jipe moyo mkuu mpendwa, ambia nafsi yako, e nafsi yangu muhimidi Bwana, e nafsi yangu mshukuru Mungu. Sema na nafsi yako pale ambapo unaona nafsi inachoka, nafsi inachoka, nafsi inalalamika, mbona hivi, mbona vile. Ambia wewe nafsi yangu umuhimidi Bwana, wewe nafsi yangu mshukuru Mungu. Amina. Waambie nafsi yangu Mungu ameyatenda mengi katika maisha haya, nisikilize we nafsi yangu umuhimidi Bwana. Amina. Usikate tamaa, usivunjike hata kwa wakati mmoja. Basi siku ya leo kuna ujumbe ambao ningependa twende tukajifunze kwa ufupi, sawasawa na jinsi ambavyo Mungu atatujalia, alafu twende tukafanye na maombi pia. Amina. Tunajua kwa habari ya tunda la Roho. Amina. Mpendwa, unaweza ukawa unafanya vita ya kiroho sana, unatoa sana, yamkini sadaka na kujitoa wewe mwenyewe pia, kujidhabihu, unaomba muda mrefu sana na kila mambo ambayo unayafanya kwa ajili ya kuikuza imani. Amina. Lakini ni kama vile unaona hupati mpenyo kama ambavyo unatarajia. Nataka leo kwa neema ya Mungu tuone kwa namna gani tunaweza tukawa tumeokoka, lakini bado ule utu wa kale unasumbua, na hivyo kushindwa kufika kwenye hatima zetu, kushindwa kupiga hatua. Unakuta kuna vile vitu vinakusumbua ndani yako. Unaweza ukawa umeokoka, haufanyi dhambi, hatuoni ukifanya matendo mabaya, lakini ndani ya moyo wako kuna mizizi ya mabaya ambayo yamekaa. Kuna vitu ambavyo vimekaa, yani vitu vinavyokuzonga kwa siri, ama dhambi zinazokuzonga kwa siri, kwa upolepole, unajikuta kwamba vitu kama hivyo vinakuzuilia, vitu kama hivyo moyo wako unakuwa hauko wazi, moyo wako unakuwa haujiachilii mbele za Mungu. Amina. Twende tukasome kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 5. Tujifunze kwa habari ya tunda la Roho. Amina. Unaweza ukawa umelisikia sana, unaweza ukawa umesikia mafundisho mengi sana, lakini leo nataka twende tukajifunze hapo, kwa sababu kuna eneo la kuweza kuomba mioyo yetu ikapate kwenda kuwa wazi, ili tuweze tukawa na mkono wa imani, tuweze tukawa na moyo wa kuweza kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ukifungua kitabu cha Wagalatia sura ya 5, tukianza kuanzia mstari wake wa 16 mpaka wa 25, neno la Mungu linasema, Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Tukiendelea hapo mbele, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Haleluya! Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Amina. Unajua mpendwa, adui hawezi kukufunga na kukuzuilia bila kuwa na mlango anaotumia. Na ili adui apate mlango anatumia haya matendo ya mwilini sasa ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha ya mwanadamu kwa ajili ya kuzalisha dhambi. Maana dhambi na matokeo ni dhambi, tunaona ni matokeo ya matendo haya ya mwilini, pale ambapo unakuta ya kwamba kuna kuwa na mambo kama uasherati, uchafu ukiwepo ndani ya moyo wako, ufisadi, ibada ya sanamu vikiwepo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kwa incident yoyote ambayo inaweza ikakupata ama tukio lolote ambalo linakupata, unakuta haraka unakuwa na wepesi wa kukimbilia vitu kama hivi, kwa sababu unakuwa hauenendi katika roho bali unaenenda katika mwili. Na unapokuwa umeshaanguka katika dhambi sasa, adui anapata mlango wa kukuvamia, adui anapata mlango wa kukushambulia, adui anapata mlango wa kukukandamiza, adui anapata mlango wa kukuonea katika maisha haya. Amina. Lakini sisi wana wa Mungu inatupasa tuenende katika roho tukiwa na huku tukitii yale ambayo Roho Mtakatifu anatuelekeza na kutufundisha katika kila majira na katika kila wakati. Tukijikuta ya kwamba matendo ya mwilini yanatujaa sana, yanakuwa na nguvu kwetu, utajikuta ni rahisi sana kuanguka katika dhambi. Unakuta ndani yako una fitina, unakalia kitu sasa, unatoka kwa huyu unaenda kumfitini, unafitini, unakuta unajenga mzizi wa dhambi katika maisha. Amina. Na baada ya hapo adui anakuwa anazidi kukaza vifungo katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu tu kumbe kuna haya matendo ya rohoni, kuna haya matendo, sorry, sio ya rohoni, kuna haya matendo ya mwilini ambayo ndio ameshika kasi. Pale ambapo unaona ubaya badala ya kufitinisha, anakuambia uvumilivu, uvumilivu ama upole haimaanishi kwamba usipambanie haki yako, hapana, lakini katika kila kitu kienende kwa uzuri wa utakatifu wa Mungu na katika utaratibu na katika upole. Amina. Mungu mwenyewe anajua namna ya kuyafanya. Kuna majira ya kila jambo. Kuna wakati wa kunena na kuna wakati sio wa kunena. Kuna wakati Mungu atakwambia hapa nena, hapa mwambie sema neno. Lakini kuna wakati Mungu atakwambia tulia. Sasa pale ambapo Mungu anakwambia tulia, alafu wewe ukajikuta kwamba unanena, unajikuta kwamba unazidi kupanda vitu ambavyo havifai katika maisha. Amina. Nakumbuka ya kwamba dhambi sio kwamba inakuja katika maisha, inakuja ghafla. Hapana. Unakuta kuna mzizi, unakuta kuna njia, kuna namna. Kwa mfano kama hasira, anasema kasirikeni lakini msiache kukakuchwa hasira ikabaki katika kifua, kwa sababu kwanza hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu. Unaona? Lakini sio kwamba utakaa katika maisha haya usikasirike. Utakasirika ndio, lakini kuna namna ya kudili na ile hasira. Unaona? Sasa wewe unakuta unakaa na hasira mpaka baada ya hasira inakuja ni ghadhabu na kutokusamehe. Yani hapana. Amina. Ni lazima tujifunze ni namna gani ambapo tutaenenda katika mapenzi ya Mungu ili tuwe na ushirika na Mungu wakati wote. Tusiachane na Mungu. Mungu wetu habadiliki. Sisi wanadamu ndio huwa tuna tabia za kubadilika. Amina. Sasa leo nataka tuende mbele za Mungu tukamwombe Mungu atuumbie tunda la Roho ndani yetu. Uondoe matendo yote ya mwilini ndani, aondoe matendo yote ya mwilini ndani yetu. Amina.
Dhambi za ndani, dhambi za moyoni zinazotesa maisha yetu, Mungu akapate kwenda kuziondoa. Kila mmoja ni shahidi wa maisha yake yeye mwenyewe na anajua yupo katika mazingira gani. Usisahau maisha ya wokovu ni lazima kujikana. Kuna wakati kama binadamu unataka kupambana kimwili, lakini unasikia kengele ndani yako kabisa, Roho Mtakatifu anakusemesha, anakupa maelekezo tofauti. Tii, ufuate maelekezo ya Roho Mtakatifu, ni kwa faida yako wewe. Usilazimishe kuenenda sawasawa na kila mtu anavyoenenda ama sawasawa na akili zako zinavyokuambia uenende. Hapana, lakini mtii Roho Mtakatifu ndani yako, atakusaidia. Mtii Mungu. Amina. Kumbuka sisi tunataka kufika katika yale makusudi ambayo Mungu ametupangia katika maisha yetu. Kila mmoja wetu hapa analo kusudi la Mungu ndani ya maisha yake. Kwa hiyo wewe usijidharau mpendwa, jione kama vile Mungu alivyokuumba, sio kwa kuangalia mazingira yako ambayo unayaona hapo, hapana. Lakini Mungu amekuumba kwa kusudi na hilo kusudi litatimia. Kaa vizuri na Mungu na hilo kusudi litatimia. Ndio maana tunaendelea kujifunza na tunaendelea kujijenga na tunaendelea kumuomba Mungu na kumsihi Mungu akapate kwenda kutujenga tuweze tukawa kama vile yeye Mungu anataka tuwe. Unaweza ukawa wewe sio mzinzi, haufanyi, hauendi huku na huku ukikimbia na wanawake au na wanaume, sawa, lakini ndani yako umejaa chuki. Kila unachokiona kwa mtu ni chuki, kila unachokiona wivu, Kila unachokiona unakuta ni wivu. Unakuta moyo unakuuma, haujui kwa nini moyo unakuuma. Kumbe umemwona mwenzako labda amenunua labda gari mpya, au amejenga nyumba nyingine, au amebadilisha hiki, au hata amevaa nguo nzuri, hata amekula vizuri, lakini unaona huyu naye siku hizi. Sasa vitu kama hivyo vyote havifai kwako mpendwa. Amina, havifai. Kwa hiyo tuwe na mioyo ya kuendelea kumwomba Mungu akapate kwenda kutuchunguza ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu iwe kama ya watoto wadogo, mioyo yetu iwe na furahia wengine wanavyoendelea kufanikiwa. Roho ya wivu isikae ndani yetu kabisa, roho ya usuda, roho ya fitina. Watu wanagombana, lakini kumbe kwa sababu ya maneno yako, kumbe wewe ndio unawafitini. Unatoa maneno huku unapeleka huku, unatoa maneno huku unapeleka huko, huko ndani ya kanisa unafitinisha kanisa, unafitinisha waumini, unafitinisha watumishi wa Mungu, yani unakuta ni vurugu. Lakini ikifika wakati wa kunena kwa lugha, unanena kwa lugha kweli kweli. Sio sawa. Amina. Tuyakemee matendo kama hayo, tuyaepuke matendo kama hayo, tuwe na umoja katika roho ili tuweze tukaona nguvu za Mungu zikifanya kazi katika maisha yetu. Amina. Ni lazima tuende tukazipige hizi roho za uzinzi, roho za uasherati, roho za uchafu, ufisadi, ufitina, faraka, uzushi, hasira, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, usuda, ulevi, ulafi na mambo yote yanayofanana na maroho kama hayo, lazima tuende tukazipige zikaachie maisha yetu. Amina. Neno la Mungu linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Neno la Mungu linatangulia hapo. Amina. Kinachotangulia kwa sema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kinachotangulia kabla ya shetani kukimbia ni kumtii Mungu, alafu ndio unaenda sasa, unaenda kumshughulikia shetani, unaenda kumpinga. Kabla haujamtii Mungu unampingaje shetani? Mtii Mungu, nguvu za Mungu ziwe ndani yako, alafu unampinga shetani na mambo yake, naye atakimbia. Amina. Sasa shughulikia haya mambo ambayo yanakuwa ni kama mzizi au ni kama nguzo za kukufanya wewe ushindwe kumtii Mungu. Shughulika na hizi roho katika jina la Yesu. Amina. Wewe unajua ni nini kinachokutesa, unajua ni nini ambacho kinakutesa, nini ambacho kinaleta tabu katika maisha yako. Wewe unakielewa vizuri. Kila mmoja ni shahidi wa maisha yake mwenyewe, kwa sababu kila mmoja anayaishi maisha yake na anayaona maisha yake na anayashuhudia waziwazi. Hata kuna vile vitu ambavyo watu wengine yamkini hawavijui, lakini wewe ndani ya moyo wako, ukiwa katika chumba chako cha ndani, ukiwa ndani moyoni wako unachunguza, unaona kabisa kumbe na hili lipo. Amina. Hivyo ndio vitu vya kushughulikia, vishughulikie bila aibu. Tena mwambie Mungu bila aibu, mwambie Baba, katika jina la Yesu kuna hili jambo ambalo Mungu linanitesa, ninakusii Mungu, umesema tutue mizigo yetu kwako. Mungu, huu ni mzigo kwangu, ninakuomba unisaidie. Lift this burden to me, lift this burden out of my shoulders. Yatue mizigo yako kwa Mungu. Amina.
Ili kwamba Mungu akapate kuendelea kufanya kazi katika maisha yetu, na tuendelee tukamuone Mungu, tukamshuhudie Mungu, tukafurahie wokovu ambao tunauishi. Na baada ya hayo yote tunaenda sasa tunamuomba Mungu akapate tunda la Roho ndani yetu, tuwe na upendo ndani yetu. Unapomuona mwenzako anapata shida, sio unakaa na kufurahia. Tuwe na furaha ndani yetu, furaha ya Mungu iwe ndani yetu. Amina. Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, tuwe na kiasi na kila kitu kilicho chema ndani yetu. Mungu akaliumbe tunda lake la rohoni ndani yetu, tuweze tukajikuta ya kwamba tunayaishi yale maisha ambayo tunakuwa na ushuhuda, na katika huo ushuhuda na watu wengine wataendelea kuokolewa na Mungu, kwa sababu sisi tunaomba, lakini anayeokoa ni Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu anayemuokoa mtu, lakini Mungu mwenyewe ndio anayemuokoa mtu kwa wakati wake, kwa majira yake na kwa namna yake ambayo anaona ya kwamba inafaa. Haleluya! Kwa hiyo usikate tamaa mpendwa, hilo ambalo unaliona kwamba ni zito kwako, hiyo dhambi ambayo unaiona kwamba imekuzinga unashindwa kuiacha, wacha nikwambie kitu kimoja: yuko anayesamehe dhambi, yuko anayebeba mizigo ya dhambi, yuko ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi yako na dhambi ya kwangu mimi, kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo nikutie moyo, unaona kwamba umeshindwa, liko jambo ambalo unaona kwamba linakutesa kwa muda mrefu. Amina. Unaona ya kwamba sasa hapa nitafanyaje? Mungu utaweza kunisamehe hata katika hili? Mungu utaweza kunisaidia? Nikwambie, neema ya Mungu ni kubwa, neema ya Mungu inatosha. Mungu anaokoa, Mungu anakomboa, Mungu anasamehe dhambi. Kuwa na moyo tu wa utayari wa kusamehewa, kuwa na moyo wa utayari wa kuacha hiyo dhambi. Unavyomuomba Mungu msamaha, unavyoinua moyo wako kwa Mungu, unavyoinua moyo wako kwa ajili ya kuomba toba, ndani yako ambia nafsi yako ya kwamba hili jambo lazima kulishughulikia, lazima liachilie maisha haya ambayo naishi. Kwa hiyo uwe na moyo wa ule utayari wa kuweza kuachilia dhambi, kuweza kuacha dhambi. Amina. Na Mungu atakusaidia. Muombe Mungu atakusaidia. Jiepushe, angalia ni mazingira gani ambayo yanakupelekea katika dhambi. Kama ni mazingira ambayo unaona kuna watu wanakukwaza sana, hasira inapanda sana, aha, unaona hawa tayari wanataka kuja kunikwaza, sogea mahali hapo, nenda katika sehemu ya utulivu, mwambie Mungu, nataka kuudhika tena mahali hapa, Mungu nisaidie. Jamani, Mungu sio dhalimu, Mungu ni baba yetu, Mungu anatusaidia, Mungu anatuokoa, Mungu wetu anatupenda. Asingekuwa anatupenda, asinge toa mwana wake wa pekee kufa msalabani, asingejitoa kwa ajili ya huu ulimwengu, hapana. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu ulio mkubwa sana. Mimi leo nimekuja kukuhubiria upendo wa Mungu. Mimi leo nimekuja kukuhubiria upendo wa Mungu. Nimekuja kukwambia ya kwamba hilo unaloliona gumu linawezekana. Yamkini sasa kuna mambo kidogo tu ambayo yanapaswa kurekebika. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuomba, tuko hapa kwa ajili ya kuinuana. Amina. Na unapokaa katika haya yote, kwa mfano kama katika haya maneno ambayo tumeyasoma, hizi aya za katika Biblia, ukikaa katika muda wako mwenyewe, kaa tafakari, kila moja tunaweza tukalielezea kwa kina sana, lakini kwa sababu ya muda wetu tunakuwa kama tunapeana highlights kwa, lakini wewe unapokaa katika muda wako, kaa mbele za Mungu, tafakari. Mungu ataachilia mambo mazuri sana ndani ya moyo wako ambayo yatakuwa yana msaada mkubwa sana. Amina. Kwa sababu hatujaitwa kwa ajili ya kuwafanya watu wafuasi, hapa wafuasi wetu sisi, hapana, lakini tumewaita watu kuwafanya wanafunzi wa Yesu. Anayefundisha ni Mungu mwenyewe, wapendwa. Wengine wanatumika, Mungu anawatumia kwa ajili ya kutufundisha, lakini anayefundisha ni yeye Mungu mwenyewe. Kupitia Roho yake Mtakatifu anatufundisha, anatuelekeza, anatusaidia. Lakini sasa ndio anatumia watu wake, anatumia vyombo vyake. Kwa hiyo wewe macho yako yanapaswa kumwangalia Mungu anayefanya yote, anayeweza yote, na wala si mwanadamu. Utamheshimu mwanadamu kwa kiwango kile ambacho ni sahihi, lakini hautamwabudu mwanadamu, kwa sababu hapo utakuwa unakosana na Mungu. Amina. Basi twende mbele za Mungu. Kwa wewe ambaye bado haujaokoka, wewe ambaye unaona una mzigo mkubwa wa dhambi, wewe ambaye unaona kwamba Kuna kitu kinakusumbua, unaona ndani ya moyo wako, unaona kwamba mimi ninahitaji kujikabidhi, nahitaji kuachilia maisha yangu kwa Mungu. Umepita mahali pagumu, umepita mahali penye ukame, nimekuja kukwambia Yesu anaokoa. Basi twende mbele za Mungu. Kama uko mahali pazuri, inua mikono yako, piga magoti, inua mikono yako, ama sogea pembeni katika utulivu, uende ukaombe maombi haya pamoja na mimi, alafu twende tukamuombe Mungu akapate kwenda kutusaidia. Mpendwa, katika huu mwaka tunapofika Disemba, Mungu atakuwa amefanya jambo katika maisha yako, tena atakuwa amefanya jambo kubwa. Usijidharau katika jina la Yesu. Lisikie neno la Bwana mpendwa. Mungu ana haja na maisha yako. Mungu ana haja na maisha yako. Haujalisikia hili neno bure ili lipite kwenye masikio yako alafu liondoke. Hapana, Mungu ana haja na maisha yako, ndio maana amekusikizisha hii sauti. Basi simama ukapate kwenda kuona ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Basi karibu ambao mnataka kuokoka katika jina la Yesu. Utarudia nyuma yangu maombi haya. Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu. Nimelisikia neno lako, nimejua ya kwamba Mungu unasamehe dhambi. Tizama Bwana, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba ukanitakase na kuniondolea kila dhambi na kila uovu ndani ya maisha yangu. Karibu Yesu katika maisha yangu leo. Gusa maisha yangu, badilisha maisha yangu. Karibu Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Ninakuombea Mungu akapate kwenda kukujalia ujasiri, akapate kwenda kukujalia nguvu zake, akapate kwenda kukujalia uongozi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Basi utatafuta mahali pazuri ambapo utakwenda kukua kiroho, utajitambulisha kwa watumishi wa mahali hapo, utasema kwamba wewe umeokoka, utasema tafuta mahali pazuri na Mungu akakuongoze katika jina la Yesu, na Mungu atakusaidia. Nina kwenda kinyume na roho zote za malipizi na za visasi, roho za kushindwa na roho za kurudisha nyuma, ninazipiga katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa, na wakabidhi mikononi mwako Mungu, na kuomba ukamfuatilie kila mmoja katika jina la Yesu. Naomba ukamguse kila mmoja Bwana, naomba umsaidie kila mmoja Bwana, mpe nguvu ya kushinda katika jina la Yesu, mpe nguvu ya kushinda yote anayopita nayo, mpe nguvu ya kuweza kushinda dhambi, mpe nguvu ya kuweza kushinda majaribu, mpe nguvu ya kuweza kushinda uovu, mpe nguvu ya kushinda Bwana. Naomba uongozi wako Roho Mtakatifu juu ya kao wote katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu wewe unatenda katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatenda na Mungu wetu ni mwaminifu, wapendwa, katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Mungu wetu anayaweza yote. Amina. Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anayaweza yote. Kwa hiyo kaa sasa katika muda kama huu, kaa katika utulivu. Tunataka tuende tukapige roho zinazotuzinga, roho zinazotufanya tunashindwa kupiga hatua, roho zinazotufanya tunashindwa kwenda mbele, roho zinazotufanya tunashindwa kupiga hatua, roho zinazotufanya tunashindwa kuona ukuu wa Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anataka tukione. Kumbe kunakuwa kuna vitu vinatuzinga. Twende tukazipige hizi roho zikapate kwenda kutuachilia. Twende tukashughulikie hizi roho mpendwa, usinyamaze kimya, piga, pambana na hizi roho. Mpinge shetani naye atawakimbia. Amina. Mungu amekwisha kutusamehe dhambi. Mungu amekwisha kutusamehe dhambi. Mungu amekwisha kuturehemu. Tumemwomba Mungu rehema, Mungu wetu ameturehemu. Sasa twende tukampinge shetani, twende tukapangue kila uovu, twende tukapangue hizo kazi zote za giza, tukapangue hizo roho zote chafu zinazokuja katika maisha yetu. Matokeo yake zinatufanya tunashindwa kusonga mbele. Ni lazima tukatae ili Mungu akapande utu upya ndani yetu, ili Mungu akapande utu upya, tunda la Roho likakae ndani yetu, tukauone ukuu wa Bwana, tukawe ushuhuda na wengine wote wakapate kwenda kuokolewa katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako majira haya katika jina la Yesu. Tizama, tumelisikia neno lako, tumejua na tumetambua ya kwamba ziko roho Bwana ambazo ni matunda ya mwilini, na hizi roho Bwana zimekuwa zikitesa maisha yetu, zimekuwa zikitesa maisha ya watoto.
Wako kwa muda mrefu, zimekuwa zikituzinga, tunashindwa kuona wema wako katika maisha yetu. Zimekuwa zikituzinga, tunajikuta ya kwamba tunaanguka katika dhambi mara kwa mara, lakini kumbe matendo haya mabaya yamekaa kwetu, nasi Bwana pasi kuyakemea, pasi kuyakataa, tumejikuta tukienenda katika njia mbaya. Tunapiga roho za uzinzi katika jina la Yesu, tunapiga roho zote za uadui, roho za uasherati, roho za ugomvi, roho za uchafu, roho zote za wivu, roho za ufisadi, toka, achia sasa. Roho zote za husuda, roho za fitina, ninaamuru roho ya fitina toka, achia sasa, toka, achia watoto wa Mungu, toka roho ya fitina, roho ya ulevi toka, achia sasa, roho ya faraka, roho ya uzushi toka, achia sasa, roho zote chafu toka sasa katika jina la Yesu. Roho za ulafi toka sasa katika jina la Yesu. Roho za ulevi, roho za hasira, roho za uchawi achia sasa katika jina la Yesu. Hizo roho zote za uharibifu toka sasa, achia watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Ninaamuru hizo roho zote zitoke sasa katika jina la Yesu. Kila pando ambalo alikupandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kila mapando yote ya kuzimu, nang'oa hizo roho zote chafu, hizo roho zote chafu, hizo roho zote chafu ndani ya mioyo ya watu ninang'oa sasa katika jina la Yesu. Hiyo mioyo mkapate kwenda kuachia. Adui shetani, achia sasa hiyo mioyo. Au ni watoto wa Mungu wanataka kumtumikia Bwana, ni watoto wa Mungu wanalo kusudi la Mungu, ni watoto wa Mungu wana safari ya kufikia katika hatima ambazo Bwana amewaandalia. Haya, ninakuamuru beba virago vyako, toka sasa. Ulevi toka, achia maisha ya watoto wa Mungu. Wewe roho wa ulevi, roho ya ulevi toka sasa, ninakuamuru achia. Wewe roho ya ulevi, ninakuona hapo umejificha hapo, unawazinga watoto wa Mungu, toka, achia sasa katika jina la Yesu. Wewe roho wa ulevi, wewe roho ya ulevi unayeleta na umaskini, unayeleta na uzinzi, unayeleta na uasherati, ninakuamuru wewe roho wa ulevi toka sasa, achia. Roho ya ulevi toka sasa, achia katika jina la Yesu. Wewe roho ya ulevi unayezaa mabaya toka, achia sasa. Roho ya fitina, roho ya faraka, roho ya hasira toka, achia sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru kila roho chafu zitoke sasa katika jina la Yesu. Nakemea na nizipiga hizo roho zote, ninang'oa hizo roho zote, lazima ziachilie sasa katika jina la Yesu. Hizo roho zote za uzinzi, hizo roho zote za kuangalia picha chafu, hizo roho zote za uzinzi wa moyoni, ninakuamuru toka sasa. Achia maisha ya watoto wa Mungu, achia maisha ya watoto wa Mungu. Ninakuamuru toka sasa uachie, ninakuamuru toka sasa uachie, ninakuamuru toka sasa uachie. Hizo roho zote chafu lazima zitoke, hizo roho zote chafu lazima ziachie. Ninasema toka katika jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, mauti inajificha mahali, mauti inajificha hapo. Ninakuamuru toka, ninakuamuru toka sasa. Nuru ya Bwana imekuangazia, nuru ya Bwana imekuangazia, huwezi kujificha. Wewe kivuli cha mauti unaotesa maisha, kivuli cha mauti unasababisha mauti za kiroho, unasababisha mauti za kimwili. Ninakuamuru sasa toka, beba na virago vyako, beba na silaha zako, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Ninasema rudi kwa aliyekutuma. Wewe roho ya mauti, roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Rudi na silaha zako. Hakuna mtu utakayekula, hakuna damu utakayokunywa mahali hapa. Haya mauti toka sasa katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Beba na kila kitu chako, beba na silaha zako. Ninasema toka, achia sasa, toka, achia watoto wa Mungu. Kila roho chafu zinazofuatilia watoto wa Mungu, toka, achia sasa katika jina la Yesu. Achia watoto wa Mungu sasa, waachie watoto wa Mungu sasa. Ninasema toka sasa. Hizo roho za ajali barabarani, hizo roho zote za ajali, roho za mikosi, roho za mikosi, roho za mikosi, toka sasa, achia hizo roho za mikosi, toka, achia watoto wa Mungu, toka, achia watoto wa Mungu. Roho za vizuizi, toka, achia sasa. Roho za vizuizi, kila vizuizi, kila vizuizi, maneno ya vizuizi yaliyonenwa kwenye anga lako, ninaamuru sasa yatoke kwa jina la Yesu. Nayafuta kwa damu ya mwana kondoo, ninayateketeza kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Hayo maneno ya vizuizi yaliyonenwa kwenye anga lako, ninaamuru anga liachilie, anga lako likawe wazi, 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 anga lako likawe wazi kwa jina la Yesu. Nasema anga lako likawe wazi, ninaamuru anga lako likawe wazi, anga lako likawe wazi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninakushukuru kwa sababu Mungu unatenda. Nakushukuru kwa sababu watoto wako hawa Bwana unatenda jambo jipya Bwana. Asante Mungu wangu, ninakuomba Baba katika jina la Yesu, panda kwa upya Bwana tunda la Roho. Ninaomba Bwana ukajaze upendo wako ndani ya watoto wako. Ninakuomba Bwana ukajaze furaha yako Bwana. Ninakuomba Bwana amani yako ikatawale. Ninakuomba Bwana amani yako ikatawale. Kuta zako mpendwa zijawe na amani ya Bwana. Ninakuomba Mungu wangu ukawajalia uvumilivu katika yote wanaopita nayo Bwana. Utu wema Bwana ukawe ndani yao, na fadhili Bwana, pia uaminifu na upole Bwana. Wawe na kiasi katika Kila wanachokitenda Mungu. Roho Mtakatifu, ninakuomba na ninakusihi katika jina la Yesu. Gusa maisha ya kila mmoja Bwana, ukatengeneze kwa upya Bwana, pale palipo paruza, palipoharibika Bwana, pale ambapo palikuwa na roho chafu Bwana, hizo roho chafu zitoke Bwana. Wewe Mungu ndio ukapate kwenda kutawala katika jina la Yesu. Acha moyo wako Roho Mtakatifu akapate kwenda kuutawala. Acha moyo wako Roho Mtakatifu akapate kwenda kuutawala mpendwa. Achilia moyo wako Roho Mtakatifu akapate kwenda kuutawala. Achilia moyo wako Mungu mwenyewe akapate kwenda kuutawala. Achilia moyo wako Mungu mwenyewe akapate kwenda kuutawala. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa Bwana. Simama mwenyewe Mungu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Mungu kwa ajili ya familia yako hii, kwa ajili ya watoto wako e Bwana. Waguse kila mmoja mmoja Bwana, ukapate kwenda kutenda. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Simama mwenyewe Mungu ukapate kwenda kutenda. Mungu, mimi ninajua hujawahi kushindwa. Ninakabidhi kila mmoja mahali hapa mikononi mwako. E Mungu, ninakuomba ukaguse maisha ya kila mmoja. Naombea ulinzi Bwana, naomba ulinzi wako Bwana ukawe pamoja nasi sote, ulinzi wako ukawe pamoja na watoto wako, pamoja na familia zao pia Bwana. Ninakuomba Mungu, maisha yao yasiwe ya kawaida Bwana, bali wewe Mungu ukapate kwenda kuwasaidia katika yote Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Ninakusihi Mungu ukapate kwenda kutenda, ninakusihi Mungu ukapate kwenda kufanya katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukawape hatua Bwana, ninaomba ukawape hatua. Tizama ni nusu mwaka sasa, ninaomba Bwana ukawape hatua. Wameenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sasa Bwana tunaenda kwenye mwezi wa sita. E Mungu Bwana, umewatunza hai na kushukuru Mungu, wewe hujawahi kushindwa Bwana. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kuwajalia haja za mioyo yao. Kila mmoja yuko na haja yake Mungu, ninakuomba ukapate kwenda kumgusa. Ninakuomba Roho Mtakatifu ukaseme naye, ninakuomba Roho Mtakatifu ukaseme nao, ninakuomba Roho Mtakatifu ukaseme na kila mmoja. Wewe unamjua kila mmoja. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Na kushukuru Mungu kwa sababu umekwisha kutenda. Na kushukuru Mungu kwa sababu umekwisha kutenda. Na kushukuru Mungu kwa sababu umekwisha kutenda. Juu ya watoto wako umekwisha kutenda. Juu ya taifa lako umekwisha kutenda. Na kushukuru Mungu usiyeshindwa, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya mpendwa. Damu ya Yesu ikanene mema juu ya maisha yako, na katika kila unalolifanya ukauone mkono wa Bwana. Usikate tamaa. Unapoona moyo wako unakata tamaa, sema na nafsi yako, ambia nafsi yangu umuhimidi Bwana. Mungu anatenda, Mungu anatenda, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Kaa katika hali ya utulivu ukapate kuendelea kumsikiliza Mungu katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu na nasema ni asante. Acha neema ya Mungu na baraka za Mungu zikaambatane na wewe katika yote ambayo unayatenda katika jina la Yesu. Amen.